Bwana Mbosso yuko pale nchini Kenya, Malindi, kwa ajili ya show ambayo anaifanya Jumamosi ya wiki hii ambayo itakuwa ni usiku wa kuamkia Pasaka.
Pasaka.
Umeona eh?
Yeah.
Sasa unafahamu Malindi yupo pale kwa ajili ya show hii ambayo inafanyika Ocean Beach Resort. Na vile vile kama hufahamu, Mbosso amezaa na mrembo kutokea nchini Kenya.
Yeah.
By the way, hatufahamu jina la huyu dada anaitwa nani, lakini tunafahamu na nishafanya interview na Mbosso, aliweza kuzungumzia swala hili kwamba ana mtoto nchini Kenya, amezaa na Mkenya.
Okay.
So ni bonde ambayo tayari ameshaitengeneza kwa kuweka damu nyingine pale nchini Kenya.
Ametengeneza.
Sasa ameitumia siku ya jana kukutana na mwanae, na yeye mwenyewe ameweza kuweka kupitia Insta story yake kuonesha the way amefurahi kuonana na mwanae na wameweza kupata dina pamoja, amelala naye hotelini kwake, lakini vile vile alikutana na baby mama wake.
Yeah. Yeah.
Ya, walienda kuwapokea airport, ina maana baby mama na mwanae ndo walienda kuwapokea airport pamoja na timu nyingine ambayo ilikuwa inampokea Mbosso siku ya jana.
Ukasalimiana pia sijua zile. Okay. Yeah, yule mtoto anaitwa nani Kani?
Anamuita Ijaz Khan, hilo ni jina la Instagram ambalo ameliweka, sijajua kama ndo jina lake halisi, lakini yeye Instagram anamuita Ijaz Khan.
Yes, Kani. Mbosso anapenda sana wind, unajua.
Yeah.
Yeah, of course unajua ni kitu kizuri sana. Sijajua mtoto wake ana umri gani, nikimcheki pale kama miaka miwili mitatu yule.
Yeah, design ni kama miaka miwili hivi au mitatu. Nadhani watazamaji wanamuona kwenye video hapa, watatuambia pengine nafikiri ana umri gani, lakini sisi wenyewe tukutana na Mbosso itakuwa ni vizuri zaidi kumuuliza mtoto wake ana umri gani na mambo mengine kama haya kuhusiana na mwanae.
Okay, inakuwa kuna baadhi ya vijana, unajua ukiwa na mtoto sometimes kuna baadhi ya watu wanakuwa hawana muda wa kutembelea watoto wao, na kuna wengine pia wanakuwa wathamini time ya watoto wao, lakini kwa Mbosso tunaona alikuwa busy kidogo na show hizi za Wasafi Festival nini, akupata muda wa kwenda kumtembelea mtoto wake, lakini sasa hivi yuko na show Kenya, akaona basi ni kitu kizuri kwenda kumtembelea kijana wake. Na of course ni unajua mtoto kama anakuona baba, umeona anakuwa anafurahi, lakini pia anakuwa anakujua. Huwezi kukaa na mtoto wako miaka au miezi bila kumtembelea au kwenda kumjulia hali. So kwa ambacho amekifanya Mbosso ni kitu kizuri sana. Nadhani kuna wengi walikuwa hawajui kama Mbosso ana mtoto nani Kenya.
Ya, pengine ila kwa watu ambao wanatufuatilia SNS, nadhani kwenye interview ambayo tulifanya na Mbosso waliweza kuongea swala hilo kuhusiana na mtoto wake ambaye yupo nchini Kenya.
Asilimia kubwa ya watu walikuwa wanaelewa. Ndio maana Mbosso anakupenda sana Kenya.
Maybe inaweza kuwa ni sababu.
Yaani Mbosso Mombasa hii, kwa sababu tayari kule kuna mtoto ana damu yake, umeona ametengeneza bondi.
Yeah. Tayari ana damu yake kule. Yeah.
Sasa inapendeza, na of course nadhani itakuwa ni kitu kizuri kwa sisi pia wa mashabiki kufurahi kuona kwamba tuna mtoto kutoka Kenya.
Yeah, it's a good thing, na nimeona kwamba ni mtu ambaye hafichi, of course yuko open, anaongea ni kweli na mtoto na hivyo.
Yeah.